A fool will never realize. A fool will never realize until that day he will know that he's a fool and prove himself or herself that I'm a fool. This kind of person cannot even touch my clothes. This guy called Kibet, he cannot even touch my clothes. Even though ni mtu ambaye amerogwa, hata chakula tu amekushoot venye alishoot Obanda. Even your statement, not that I'm against you, not that sasa tukue tu sincere according to your statement, brother. Hey, your statements are not adding up. Hata mtu ambayo hajasomea criminology naweza kaa chini nasema this guy, he doesn't know what he's speaking about. He doesn't know. And it's not, hayuko kwa sense yake. Hajui anaongelelea nini. My friend, hiyo order from above, mnaua nawe watu. Mwaka huu umekwama. Utakomaa, my friend. You don't know whom we are joking with. Kitakuramba. Mimi nakwambia kweli, bro. Si unasema unatumwa. Do you have, you know, bro, unajua utafungwa. You will be utafungwa, bro. Ati order from above. Order from above ya nyanyako. Who is OCS? Who is OCS? Who is OCS? Ati umetumwa order from above. Order from above. My foot. Above my foot. Order from above my foot. Shame on you. Ati sasa umekuja trouser moja tangu juzi. Unajifanya hapo umevaa uniform. Hata Champe alivaa uniform na sio haikuwa polisi. Champe mwenyewe alivaa uniform na hakuwa polisi. Wewe sio polisi, bro. Unajua nakaa chini. Nakaa chini angalia venye unaongea, nasema this guy is very stupid. Kwanza nimesikia statement yako ati OCS amekupigia simu ya kuuliza what's your banda. Ati amekufa kwa samba ya mzee fulani. Ati nikienda nimepata ni mwili ya Obanda. Hey. Alafu unatumia lugha ingine, hata ukienda koti ukiulizwa OCS hata atakuruka. OCS atakuruka. Umepewa even that barua, who wrote it? Hata mtoto wa grade 1 inamshinda na kizungu. Mtoto wa grade 1 ambayo yuko kwa private school imemshinda na kizungu. Yani what you are writing is not adding up. Do you know who will give order to close something? It's a court. Who is you? Which investigation do you want to do? Haya yote ni masarakasi ili Fred alitafutiwa kesi ya kumwekelea. Alitafutiwa kesi akawekelewa ili hiyo kesi ya Obanda ampeleke court ndio mpate nafasi ya kutoa bravo. Mimi hapa kitu naweza fanya kama ningekuwa Fred, huyu jamaa namtumana watu na usiku. So it will take OCS time to recruit another guy idi kama yeye aenda malize watu. Nikisamaliza huyu ng'ombe.
Wewe OCS lazima ufukuzwe kazi na lazima ukuje kwa Senior Dave au uombe msamaha. Sisi tumeona mapolisi wengi ambayo walingangana na Senior Dave, mwishowe walipotea pup. Hata siku siwasikii, sijui walienda wapi, sijui wako wapi. Nimeona wengi. Sasa hii kesi ya Obanda umekuja nayo, mnawekea Fred, you need to bring an evidence. Let an evidence which prove. Unajua, by the way, unajua wale wanakuanga jela ni wasafi kabisa. Wengi wao ni safi, hawana makosa lolote. Hawananga makosa lolote. Wale wako na makosa ndio wako hivi. Sasa hii tuseme for instance Fred ameshikwa sasa hii. Wewe umeona ako na makosa? Ana. But let me tell you, OCS atatii. Utatii. Na let me tell you, Kibet, utalia wewe choni. Utalia venye unaropoka, ropoka ropoka. Wewe kazi yako ni rahisi. Ile siku uliropoka umepewa order uwe Fred. Which order is that? Order gani inatolewa uwe mtu? Saa hii umekuja hapa umesema umepewa order ukuje ufunge Senior Dave studio. Which order is that? Order gani? From who? We ni lawyer. Senior Dave, by the way, hata kama mnaomba, mnafaa utafute lawyer. Lawyer mzuri. Asimamie hii case, manake sio hivi hivi, kesi sio hivi hivi. Haya yote inafanyika kwa sababu Bravo, Fred ameshikilia Bravo hizi mrelease. Apewe ongo, a release Bravo aende. Kama mnataka Bravo aende, atupe mfanyikazi na Ibrahim. Akuseta pea Ibrahim, Bravo atapigwe risasi akufe. Unajua nakaa chini najiuliza hii case itaendelea aje na itapotea aje na itaisha aje. Na the moment this thing is moving, moving, taking time like this, Medi inaumia, anaumia. Okay. Mimi sina neno. Sina mambo mengi. Let's hope for the best that kila kitu itakuwa sawa. And whoever, no weapon form against Senior Dave and Freddy. No weapon bad form against Freddy. Let me tell you. Obanda bwana, you are dead in arrival. We ni mtu ambaye anaropoka. We ni mtu ambaye hana akili timamu. We ni mtu ambaye hajasoma. We are a grade dropout. Hujui Kisungu, hujui kuongea, unapapayuka papayuka tu. Shenzi kabisa, mpafu.